Hali gani ndugu mtazamaji wa Manara TV, ni kwa mara nyingine tena tumekutana katika dimba la kimichezo na leo tumekuja kumhoji mshabiki kindakindaki wa Simba Sport Club Kisugu yuko hapa nasi tunatamani kufahamu vitu mbalimbali kuhusiana na timu yake. Bana, mambo vipi?
Mambo mazuri, tuko salama na afya njema.
Shwari kabisa.
Kikubwa ni kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kuanzia asubuhi mpaka sasa jioni tukiwa tunapumua, ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo pia la kuendelea kumuomba. Lakini kizuri zaidi, nilitegemea leo kumaliza bila kufanya interview. Nimekutana na channel bora kabisa, online TV, Manara TV, ni jambo la kufurahisha. Nashukuru Mungu, tuko vizuri, tuko salama, tuko sawa sawa.
Naamini ni mara ya kwanza mimi nimekuhoji bila shaka.
Ni kweli ni mara ya kwanza tumekutana, lakini yote kwa yote mimi naamini kwenye pilika pilika za mtu mweusi. Tunaamini siku zote mtu mweusi hali mpaka afanyeje? Apambane. Kikubwa tumekutana mimi na wewe kwa mara ya kwanza, ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi nafikiri jambo litakwenda vizuri, jambo litakwenda sawa sawa.
Bana, tumekuja kuzungumzia michezo ligi ambayo imefanyika katika ligi ya Tanzania. Tuitamani kufahamu hivi wewe binafsi unadhani kwamba utaweza kwenda kushuhudia mabingwa wa kihistoria wa 2023-24 Yanga Afrika sherehe zao hapo siku ya Jumamosi tarehe 25?
Mimi nafikiri Jumamosi Mungu akipenda na kuwa Arusha kwenda kushuhudia Simba na KMC katika ligi ya NBC.
Kwa nini?
Kwa hiyo kama kuna sherehe nyingine zinafanyika, binafsi mimi ndio kwanza nakusikia wewe, lakini mimi kawaida siku zote nikilala nikiamka, kikubwa naangalia timu yangu ya Simba Sports ikoje, maisha yakoje, mambo yakoje. Kwa hiyo siku ya jana kuamkia leo nimekuta ratiba kwamba Simba na KMC anacheza siku ya Jumamosi Arusha. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nikiwa na afya njema nitakwenda Arusha.
Ni kweli kwamba
Nitakwenda kuangalia klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Nitakwenda kuangalia klabu ya saba uko bora kwenye bara la Afrika. Nitakwenda kuangalia mwana robo finali mara 5 mfululizo katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo nitakuwa Arusha, jiji la chuga kabisa, likiongozwa na mtaalamu ndugu yetu mkuu wa mkoa.
naamini hapo na washauri hata washabiki wa Simba wasiweze kuhudhuria huo ubingwa wa Yanga Afrika, hizo sherehe ambazo zitakazofanyika siku ya Jumamosi.
Unajua katika maisha kuna kitu kinaitwa mila. Katika maisha kuna kitu kinaitwa makabila. Kuna Wandengereko, kuna Wazaramo, kuna Wakuria, kuna Wachaga. Kwa hiyo siku zote kila mmoja anakwenda katika mila yake. Kwa hiyo mwana Simba atakwenda kwenye mila yake na mwana Yanga atakwenda mwenye mila yake. Kikubwa sisi Simba Sports nimesema dua na sala siku ya Jumamosi tutaelekea wapi? Arusha. Support tutaipelekea wapi? Arusha. Kama Wandengereko wanakuwa na shughuli yao, Wazaramo wanakuwa na shughuli yao, wewe Mzaramo utakwenda wapi? Kwa hiyo kama ukiwa Mzaramo utakwenda kwa Wazaramo wenzako, ukiwa Mdengereko utakwenda kwa Wandengereko wenzako. Kikubwa na washauri wana Simba kuweka dua na sala ili kuhakikisha unakwenda kuisupport timu yetu Arusha.
Ukitizama toka Mgunda alivyochukua timu amekuwa akifanya vizuri. Unadhani kwamba ndo msimu bora kwa Mgunda kuendelea na timu mpaka season ambayo inayofuata?
Juma Ramadhani Mgunda ni kocha bora katika makocha bora ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Juma Ramadhani Mgunda ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania, taifa ambalo lina watu zaidi ya milioni 60. Kama taifa la milioni 60 limekwenda kuangalia uwezo wa Juma Mgunda na yeye kuwa kocha msaidizi katika national team, maana yake Mgunda ana uwezo. Kwa hiyo uwepo wa Mgunda Simba si bahati mbaya, ni uwezo umeenda kumweka pale. Na hii si mara ya kwanza. Mara ya kwanza tulimkabidhi Mgunda team management ya Simba, Simba ikiwa na alitete. Tena kumbukumbu nzuri, tunatoka kucheza na KMC, tunapata suluhu ya 2-2 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sio? Timu inasafiri nafikiri inakwenda kati ya Malawi kitu kama hivi. Kama kumbukumbu itakuwa imekaa sawa. Juma Ramadhani Mgunda amekwenda ameaminiwa. Kwa hiyo unapokwenda kuzungumzia Juma Ramadhani Mgunda, unakwenda kumzungumzia mwalimu bora. Na ubora wa Mgunda hakuna Mtanzania asiofanyaje asiyeujua. Leo umeona namna ambavyo alivyokabidhiwa Simba katika kipindi hiki kigumu.
Na
Angalia namna performance ya Simba sasa hivi ilivyo. Angalia alivyojenga wachezaji, psychology, spirit ya wachezaji ilivyoongezeka na namna ambavyo wafanyaje walivyopambana. Na Mgunda hakuisaidia Simba tu. Mgunda anakwenda kulisaidia taifa. Leo angalia performance ya Chasambi national team, lazima ataitwa. Performance ya Barua national team Lazima ataitwa. Performance ambayo alionyesha Abedi goalkeeper national team lazima atafanyaje? Kwa hiyo unapokwenda kumzungumzia Mgunda, unakwenda kumzungumzia mwalimu bora. Kwetu si mwalimu bora, nafikiri kikubwa ni kuendelea kumpa support ili aweze kuonyesha ubora wake.
Na ni kwamba atazidi kuwa head coach wa Simba Sport Club msimu ujao, ama mtakuwa na utaratibu wa kumbadilisha?
No comment.
No comment. Kwani ndugu yangu nitamani kufahamu hivi ni kitu gani ninyi kama Simba Sport Club mnaweza kujifunza kwa bingwa wa kihistoria Yanga Africa kwa sasa?
Hakuna.
Hakuna chochote mnaweza,
Tumecheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika mara 5. Tuna uwanja wa mazoezi Bunju, tuna tajiri bilionea wa kwanza, bilionea wa 12 katika bara zima la Afrika. Nini tuende kujifunza kwao?
hakuna chochote.
Hii waandishi wa habari, kuna muda mnaukosea mpira. Nyinyi baadhi yenu ndio mliotangaza TP Mazembe bingwa mara 5 klabu bingwa barani Afrika, bingwa mara 2 wa shirikisho, ana uwanja wa kisasa, anakuja kujifunza nini Jangwani? Hizi ni habari za kutengeneza cheni, nazo zitakuwa zina maana. Kuna muda lazima tuulize maswali kwenda kujenga mpira wetu. Kuna muda lazima tuulize maswali kwenda kujenga taifa letu. Tusitengeneze maneno ya propaganda maana kwenda kuharibu. Hivi leo Pamba ndio anaweza kujifunza kwa Yanga. Pamba ndio anaweza kujifunza kwa nani? Kwa Yanga. Ila Yanga anaweza kujifunza kwa Simba. Yanga wanaishi Avic Town kule, si ndio? Simba wanaishi wapi? Boko, wanavaa mazoezi. Uwanja wao sio wao, Mo Arena. Uwanja wa nani? Hivi inakuwaje timu ya 7 kwa bora kwenye bara la Afrika, timu iliyocheza mara 5 mfululizo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika robo finali, iende kwa timu ambayo iliyocheza mara moja robo finali klabu bingwa? Tunakwenda kujifunza nini? Tunakwenda kujifunza kudhulumu kadi zile zinafutwa ili mradi achukue mtu ubingwa.
Nitamani kufahamu pia umekuwa mkigombania nafasi ya pili nadhani na Azam, si ndio? Ile unaweza ukalizungumziaje?
Mimi nafikiri kwamba ni jambo ambalo hivi sasa limekwenda kunogesha ligi yetu. Na watu wa sasa hivi wamwangalii nani kawa bingwa. Sasa hivi jamhuri yote inaangalia nani anakwenda kwa mshindi wa pili. Hii yote kwa sababu ya ubora wa hizi timu ambao kugombania nini ile nafasi. Na ndio maana ukiuliza watu wa mpira wanasema ligi sasa hivi imechangamka. Jiulize kwa nini ligi ichangamke bado mechi ngapi? 2.
Kwa maana kwa
Na siku zote kwenye haki na kwenye batili, watu wenye akili timamu wanapenda sana kwenye nini? Kwenye haki. Watu wamesimama sasa hivi kuangalia kwenye haki. Tunawaheshimu sana Azam. Tunajua wana timu nzuri, tunajua wana uongozi bora, na tunajua wanapambana namna ambavyo wakupata nafasi ya pili. Sisi kama Simba ni klabu kubwa katika bara la Afrika.
katika
Sisi kama Simba ni klabu bora katika Tanzania. Tunachofanya sasa hivi kuona namna kutumia ukubwa wetu, namna ambavyo kupambana kwenda kuchukua nafasi ya pili. Maana yake tunapokwenda kuchukua nafasi ya pili, tunapata nafasi ya kwenda kucheza katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sio maana vizuri? Kwa hiyo kikubwa wana Simba tuendelee kwenye dua na sala ili kuhakikisha tunachukua nafasi ya pili ili tuweze kupata nafasi ya kwenda kuwakilisha nchi katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika.
tutamani kufahamu katika wachezaji mlionao Simba Sport Club, hivi unadhani kwenye usajili ni mchezaji gani anaweza akabadilishwa ama akaondolewa kwa ajili ya kuweza kuboresha kilabu chenu cha Simba Sport Club?
Ni jambo la kitaaluma. Tumwachie Juma Ramadhani Mgunda ndio atakayeamua. Kwa sababu unaamua siku zote ligi ikienda kwisha, mwalimu ndo anaandika ripoti namna ambavyo timu pale ilipofika, mapungufu ya timu, nani aingie, nani atoke. Kwa hiyo hayo mambo ni mambo ya kitaaluma sana. Bado inatakiwa subira. Tukimaliza ligi naamini Juma Mgunda atapeleka ripoti yake kwa management ya Simba. Management ya Simba itakwenda kufanya maamuzi, nani atoke, nani aingie.
Wewe binafsi katika wachezaji wa Simba Sport Club, na unaweza ukaniambia wachezaji wawili ambao unawafurahia sana wanapokuwa wakiperform mchezo ambao mkiwa mnashindana na timu nyingine
Kwa bahati nzuri mimi napenda wachezaji wote wa Simba. Yaani kila mchezaji akipewa nafasi mimi nampenda katika Simba kwenda kumpa support.
zaidi zaidi zaidi, wote tunawapenda zaidi.
Wote kabisa. Yaani mimi wachezaji wote wa Simba wako ndani ya mioyo yangu. Na ndio maana kila mchezaji atakayepangwa mimi ukinikuta katika uwanja wa Benjamin Mkapa nashangilia. Kila anayepangwa ukinikuta katika uwanja Chamazi Complex nashangilia. Kila anayepangwa ukinikuta nani Morogoro mimi nashangilia Mtibwa Sugar. Kila anayepangwa utakapomkuta kote nashangilia. Kwa hiyo mimi kikubwa wachezaji wote wa Simba kuwapa support na kikubwa wachezaji wote wa Simba mimi kushangilia.
Lakini pia una message gani kwa wana Yanga Africa kama watani wako? Unaweza ukatumia message gani kwa ajili ya kuonesha kwamba labda ninyi hata kama mmepoteza msimu huu, msimu ujao wajipange?
Kikubwa niwaambie kwamba siku zote napenda kusema kazi ya mtoto ni kushangilia kile ambacho alichokula. Kazi ya baba kujua kutafuta kumpelekea mtoto kufanyaje? Kula.
Aidha ameiba au amekaba. Niwaambie wakae watafakari, waangalie namna ambavyo ubingwa walivyofanyaje, walivyoupata. Je, ni haki? Kwa hiyo kikubwa mimi sina cha kuambia. Kikubwa niwaambie tu wana Simba tukutane katika uwanja Sheikh Amri Abeid kwenda kusupport juu ya timu yetu.
Hawapongezi watani wako.
Siwezi kuwapongeza.
Kwa nini?
Siwezi kuwapongeza kwa sababu mimi imani yangu najua kwamba huu ubingwa hujanyoka, ni ubingwa wa magumashi. Siwezi kumpongeza mtu ubingwa wa magumashi. Iwe usiku, iwe mchana, iwe jioni, iwe kiza, uwe na lungu. Kwa kukaa kinywa changu kuwasubiri kuwapongeza Dar es Salaam Africans, imani yangu inanipa ubingwa wa kubabaisha, siwezi kuwapongeza.
Na Aziz Ki. Unamwona nani kwenda kuchukua kiatu cha ufungaji bora?
Mimi nafikiri hili swali limekuwa mara kwa mara sana, waandishi wa habari mnaliuliza sana. Sijui mlengwa wenu mnakusudia nini katika hili. Lakini mimi nasema focus ya Simba sasa hivi ni kutaka kuangalia namna ambavyo napata nafasi ya pili. Nafasi ya kuangalia mfungaji bora kwetu Simba haina msaada wote. Simba focus yetu kuangalia namna ambavyo tunaweza kupata nafasi kwenda kuwakilisha nini? Nchi.
Lakini
Kwa hiyo yoyote atakayeweza kuwa nafasi ya mfungaji bora tutampongeza kwa jitihada zake namna ambavyo kuwa bora. Umeona jana, unajua kwetu kuna chakula moja kinaitwa mseto. Mseto huwezi kula kwa kufikiria leo natamani kula mseto ukaenda kula nini? Mseto. Ili ukitaka kula mseto sasa ufanye maandalizi ya nini? Ya mseto. Umeona jana namna ambavyo maandalizi yaliyofanyika Dodoma? Tunaiangalia Simba mashindano ya KMC.
Lakini pale kuna mchezaji mzawa na mchezaji kutoka nje. Wewe umekaa upande upi?
Kuna muda mwingine ukisimama kwenye dua linakwenda kukuathiri. Hatutaki kusimama kwenye dua hilo. Tukisema tusimame kwenye dua la mzawa, maana yake unaitakia Azam mema ishinde. Azam ikishinda inakwenda kuchukua nafasi ya pili. Na ndio maana nikasema sisi focus yetu kuangalia namna ambavyo tunakwenda kuchukua nafasi ya ngapi? Ya pili. Hatuwezi focus kwenye ubingwa, kwenye ufungaji bora. Yeyote atakayechukua wacha achukue.
Umemsikia Ally Kamwe lakini
Kuhusu nini tena?
amesema mmelikimbia kombe na kombe linafuata mpaka Arusha, linapita na helikopta mpaka Arusha.
Ally Kamwe kazi yake kusema watoto wake waishi aseme, mtoto wake namjua aende shule lazima aseme, akitaka vizuri kuvaa vizuri lazima aseme. Kusema ndo kazi yake. Lakini swala la kombe nimewaambia, kwa mtu yoyote huwezi kwenda mchafukoge, lazima upite Msimbazi, ndio njia kuu. Na mtoto mwenye busara na hekima akiwa na mali, aidha amezipata kwa njia halali au amezipata kwa njia ya magumashi, lazima akamwambia baba yake, mimi nimefanyaje? Nimefaidika. Kwanza waambie lile kombe wapite nalo Msimbazi tulione.
Wamesema wanaweka kituo pale safari ya wapi?
Lazima, hawawezi wakapita sehemu yote bila kuweka kituo. Huwezi, lazima uende kwa baba yako. Na sisi tunasubiri wanetu watuletee kombe tuangalie walichokitengeneza, walichokivuna. Nasi tutasubiri na bendera zetu kuja kuwapepea hapa.
Kwa hiyo utakuwepo kulipokea kombe.
Mwanetu anakuja. Waje.
Na wewe utakuwepo?
Shida si kuja. Waje.
Lakini na wewe utakuwepo?
Waje. Kuja lazima waje.
Ndio.
Na ndio maana nikasema mtu yote mwenye akili timamu, njia kuu ya kwenda Mchafukoge ni wapi? Msimbazi. Unaweza ukapitaje ukaenda Jangwani bila kupita wapi? Msimbazi. Kwa hiyo moja, wanapita kwa sababu ya njia kuu, lakini pili wanakuja kukiri kwa wazazi wao na kuonyesha walichofanyaje, walichokipata. Kwa hiyo wakikosa kupita watakuwa hamtendei haki baba mtu. Waje.
Waje. Bwana, ni kweli Young Africans imekuwa bora kuliko timu zingine ama timu nyingine zimekuwa dhaifu?
Sio kweli. Siku zote napenda kusema ukimwona Kulu akavaa blue na Doto anatakiwa avae nguo gani? Ya blue.
Blue.
Hii Simba inaonekana mwaka wa tatu haina ubora ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii Simba inaonekana mwaka wa tatu haina ubingwa katika Tanzania. Ndio Simba ambayo hii mwaka wa tatu imecheza robo finali klabu bingwa barani Afrika.
Afrika.
Lete taswira, vuta akili yako. Maana yake unataka kuniambia ubora wa ligi yetu imezidi ubora wa klabu bingwa barani Afrika? Usiulize maswali mengine yakawa matata. Kuna ukweli lazima tujiulize. Kuna maisha lazima tutoke katika maisha ya kula na doto haya, twende katika maisha ya uasilia. Kama tunasema Simba mbovu tunakubali, mnasema management ya Simba mbovu tunakubali, lakini Simba hii miaka mitatu mfululizo chini ya uongozi huu imekwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Afrika.
Tunajiuliza ubora wa klabu bingwa barani Afrika, ubora wa ligi, maana yake ligi ina ubora kuliko klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo lazima mahala tutafakari. Waandishi, kuna vitu vingine mtusaidie.
Lakini
Na ndio maana siku zote nikirudi kwenye story nasema miaka minne iliyopita, sio hii ya Simba kuchukua ubingwa, miaka minne iliyopita Simba amekosa ubingwa miaka mitano mfululizo. Miaka minne amechukua Simba Sports, mwaka mmoja amechukua nani? Azam 2014. Miaka minne ukijumlisha na mwaka mmoja na kwa mingapi?
mitano.
Mitano. Mitano ukitoa moja na baki ngapi?
Minne.
Nne. Miaka iliyofuata baada ya Yanga kuchukua miaka minne, nani alichukua miaka mingine? Sema Simba.
Mara ngapi alichukua? Sema mara 4. Unajiuliza nini hapa?
Lakini Kisugu, kwa sasa hivi inaonekana kama nyinyi mnawania nafasi ya pili, na sasa hivi nafasi ya pili mkiipata kwenu nyinyi ni kama vile mmechukua ubingwa. Lina ukweli wowote?
Ubingwa haina ukweli katika kuchukua ubingwa. Lakini ukweli kwamba tukipata nafasi ya pili tunakwenda kuwakilisha nchi.
Yaani kwa maana
Unajua siku zote kuna mwanadamu anaishi kwa mazoea. Mazoea ya Simba katika maisha yake kwenye football ni kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tukipata nafasi ya pili tutafurahia kwa sababu tunakwenda katika maisha yetu tunafanyaje? Tuliozoea. Si umeelewa vizuri? Lakini mwaka huu umekuwa ni mwaka mgumu sana, sio kwa Simba. Leo nilikuwa napitia Bayern Munich miaka 11 mfululizo. Mwaka huu amechukua nafasi ya 3, ligi imeisha. Wydad ligi imeisha, iko nafasi ya 5. Hao majiant unajua katika bara la Ulaya unazungumzia Bayern Munich. Bara la Afrika unakwenda kuzungumzia Wydad. Ni timu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ukiachia Al Ahly unakuja kuikuta nani? Wydad ya pili, kwa hiyo iko nafasi ya 5. This is football. Kuna muda mpira kama maisha ya mwanadamu yanakwenda yanafanyaje? Yanabadilika. Na ndio maana nikasema watu wenye akili timamu kunisikia wajiulize. Tunaambiwa na waandishi wa habari baadhi yenu, wewe haupo lakini kwamba Simba mbovu, management ya Simba ina shida. Miaka mitatu Simba hajachukua ubingwa ndani ya nchi. Imekuwaje timu mbovu miaka mitatu hajachukua ubingwa ndani ya nchi? Klabu bingwa barani Afrika inacheza robo finali miaka yote mitatu mfululizo. Ni sehemu ya kujiuliza. Tumefika mahala tupige kelele, tuondoke kwenye maisha ya kula na ndoto, twende kwenye mpira uasilia.
La mwisho Kisugu, nataka kusikia neno moja tu kutoka kwako kwamba siku ya Jumamosi, utakuwa Arusha ama utakuwa Msimbazi kulisubiri kombe likipita?
Jumamosi nitakuwa Arusha inshallah, niombee dua. Haiwezekani klabu bora katika klabu bora barani Afrika inacheza usishuhudie. Kwa hiyo mimi nakwenda kushuhudia klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Katika vilabu 810 klabu ya 7 inakuwa Arusha. Amri Stadium, si ndio? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akipenda mimi nitakuwa Arusha.
Arusha. Lakini kombe utalifuatilia.
Mimi nitakuwa wapi?
Arusha.
Arusha.
Lakini utafuatilia mitandaoni.
No comment.
Ndugu mtazamaji wa Manara TV, hapa tumetoka kuzungumza na mshabiki kindakindaki wa Simba Sport Club. Hapa ni Mr. Steven Abawihe Frenchman. Usisahau kutufuatilia kwenye channel yetu ya Manara TV